Mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar, ndugu Said Bopar amekabidhi vifaa mbalimbali vya afya kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ili kufikisha sehemu husika na kusaidia jamii katika upatikanaji wa mahitaji ya afya. Nasra Hadhir na taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo, ndugu Bopar amesema lengo la kutoa msaada huo wa vifaa ni kusaidia jamii katika upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii.
Kuna makoti, kuna gloves, kuna mask, kuna na gloves 1000. Ni kama kawaida yangu kufanya kazi hizi. Ninapofanya kazi nikapata riski halali, nikapata faida, natenga kiasi fulani cha hichi cha afya, hichi jamii, hichi skuli, hichi madrasa, kila sehemu. Suala ni kwamba kusaidia jamii na kuendeleza maendeleo. Kwa hivyo haya ni maendeleo, na nachokuahidi mheshimiwa, tutaendelea.
Aidha, amempongeza mkuu huyo wa mkoa kwa kazi anayoifanya na kuwa mwaminifu anapokabidhiwa misaada mbalimbali na wafadhili.
Nampongeza kwa kazi yake na tunampa support. Sasa tunaona nikimpa hivi vitu vote, kesho mtaviona hivi vitu vishagaiwa vote. Sitaona vitano labda vimegawa vitano, la vinne vitagaiwa sita. Sitaona wheelchairs zimegaiwa mbili, zitagaiwa nne. Nafikiri vingine hutoa mfukoni yeye akatafuta vitu vingine akaongezea.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amemshukuru ndugu Said Bopar kwa kujitolea kusaidia jamii kupitia biashara zake.
Lakini pia tunakushukuru sana ndugu yetu Said Bopar kwa jitihada zako unazozionyesha maeneo mbalimbali, jitihada ambazo zinaonyesha tu uzalendo wako na moyo wako wa dhati wa kuweza kutoa sehemu ya biashara yako kuiunga mkono serikali, kuwasaidia wananchi wako. Tendo hili ulilofanya la kuja kuendeleza utamaduni wako wa kutukabidhi vifaa hivi vya afya vikiwemo vya watu wenye ulemavu kunaashiria wazi kuguswa kwako kwenye mambo haya na kuona umuhimu wake kwa wananchi wenzako.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Ayubu amesema serikali inataka wafanyabiashara wanaolipa kodi na sio kutumia fursa ya misaada yao kwa ajili ya kukwepa kodi.
Tunataka wafanyabiashara wanaolipa kodi za halali. Kwa hiyo na wewe umekuwa unalipa kodi na unatuambia hata vya msaada unalipa kodi. Maana wako baadhi, samahani sana kama nitakuwa nimewakwaza, inabidi niseme ukweli tu, wanatumia fursa hiyo ya misaada kuweza kujinufaisha katika biashara zao. Yapo mengi tu hatuyasemi, lakini yapo. Mtu anaomba msamaha wa kodi kwa tani pengine 60,000, lakini ana hakika kwamba tani zile hazitatumika wakati ambao yeye atakuwa amesamehewa kodi.
Nikiripoti Nasra Hadhir Hamadi, Tifu TV.